Ya wa'idha nnas amma anta fa'ilu, ewe unayetolea mawaidha watu jambo ambalo wewe mwenyewe walifanya. Wewe wamnasihi mtoto wako aache uraibu, ilhali ya kuwa wewe ndo mkubwa katika waraibu. Wewe wamnasihi mtoto wako asali, pengine na wampiga, wewe mzazi mwenyewe ni tariku sala. Ya wa'idha nnasi amma anta fa'iluhu, ewe unayewapatia wadhi watu ilhali ya kwamba wewe mwenyewe ni mwenye kufanya hilo jambo. Ya man yuaddu alayhi al-umru bin nafasi, fahamu ya kwamba wewe umri wako wahesabiwa kupitia pumzi zako unazotoa. Pumzi zako ni umri wako wamalizika. Ikhwat al-amajid, ihfadh li shaybika min aibin yudannisuhu, hifadhi mvi wako nyele nyeupe kwa aibu ambazo kwamba zitachafua mvi huo. Kwa nini? Innal bayadha qalilul hamli liddanasi, kwa sababu mara nyingi kitu cheupe utajitahidi sana kisichafuke, kisipate usafi, uchafu, utajitahidi ukae msafi wakati wote. Al-Imamu Shafi'i radhiallahu anhu akatoa mfano, akasema mfano wa mtu ambaye kwamba yuatoa nasaha kumrekebisha mtoto wake au mtu mwingine yoyote, ilhali ya kwamba yeye hajirekebishi tabia hizo, mfano wake asema kahamilin lithiyabi nnasi yaghsiluha, ni mfano wa mtu aliyebeba nguo kwenda kutaka kuzifua nguo zile. Wa thawbuhu gharikun fi rijsi wan najasi, nguo zake yeye mwenyewe zimechafuka kwa uchafu na manajisi. Wewe umebeba nguo kwenda kuzifua, nguo zako mwilini mwenyewe ni chafu. Vipi utaweza kufua nguo za mtu? Kwanza nani atakayekubali ilhali ya kwamba wewe mwenyewe waonekana ni mchafu, mtu akupatie nguo zake ukamfulie? Haiwezekani. Sharti ya kwanza ni uwe msafi wewe kwanza. Ukionekana ni msafi, uko sawa, maridadi, yule mwenzako atakuletea nguo zake ukamfulie. Sasa Imamu Shafi'i radhiallahu anhu asema mfano wa mtu huyu ni kama mtu aliyebeba nguo kuzipeana kwenda kufuliwa, au mtu aliyebeba nguo kwenda kutaka kufua nguo za watu. Wa thawbuhu gharikun fi rijsi wan najasi, yeye zake mwenyewe zimeroama kwa uchafu na manajisi.